Kwamba hawa mashekhe hawakusoma, hawa mashekhe hawa hawakusoma. Mashekhe hawakusoma nini? Mimi nasema hivi, wale wahadhiri wa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaofundisha sayansi ya tiba Muhimbili pale, wale wanaofundisha Kiingereza, wale maprofesa wa Kiswahili wale, wengi wao hawakusoma.
Mwanzo na mwisho waondoka na lipi? Mudir, fatafadhal mashkura.
Kabla sijasema chochote, niseme chochote ambacho kinaungana na hutuba iliyotangulia kwamba elimu ya dini ina faida gani. Lau kama ingelikuwa faida yake ni hii moja tu, ya kwamba aliyesoma dini akawa na wafuasi wake, kukiwa na matatizo ndo wanaotafutwa na viongozi wakae kwa chini kuzungumzia matatizo yaliyopo, kwamba mkuu wa mkoa ana mazungumzo na viongozi wa dini, mkuu wa wilaya na mazungumzo na viongozi wa dini, hali kuna jambo fulani, tukio hili, jamani, viongozi wa dini, nyinyi ndio mnaongoza jamii, inaonekana kuna uvunjifu wa amani unataka kutokea. Jamani, viongozi wa dini, kuna maradhi ya korona sasa yameingia. Kwa hiyo sasa nyinyi mnaongoza jamii, ndio tunataka mwafikishe katika nyumba za ibada haya. Lau kama ilmu ya dini isingekuwa na faida ila hiyo tu, basi ingelikuwa ina faida kubwa kuliko chochote. Si kama nitakuwa nimeeleka au hawatafutwi viongozi wa dini? Ni point eh? Nirudie. Shekhe langu Sheikh Abdallah Jamzuri asema rudia hiyo point. Point iko hivi: lau kama kusingelikuwa na faida nyingine yoyote ya elimu ya dini ila ni vile tu wanavyoitwa na viongozi wa serikali, wakaambiwa kwamba nyinyi viongozi wa dini ndio mnaoongoza jamii, nyinyi ndio mlioishika jamii, kuna uvunjifu wa amani watakaotokee, tunaomba mzungumze na waumini wenu, uvunjifu wa amani huu usiwepo. Kuna maradhi ya korona, yatakiwa tahadhari zichukuliwe. Tunawaombeni kule katika nyumba zenu za ibada muelimishe jamii. Naeleka eh? Lau kusingelikuwa na faida nyingine yoyote ila hiyo tu, ingelikuwa yatosha. Meeleka sasa eh? Na watu wanayatazama mambo kwa mtazamo finyu sana. Wanatazama mambo kwa mtazamo finyu sana. Kwa kweli maisha tunayoishi bila dini, tena dini ya kweli iliyo na utaratibu na kitabu chake na mafunzo ya mtume wake yaliyoshereheshwa vizuri na ulamaa mbalimbali wanawazuoni, jamii ambayo haina dini kama hiyo ni jamii mbaya sana, na maisha yake ni magumu na ni mabaya sana. Hayo ameeleza sana shekhe, sitaki kuyarudia, isikuwa wadhi ni ule ule wa shekhe tena. Lakini Shekhe Abdallah aliposema kwamba hebu uchukua la mwanzo na la mwisho, alafu akanitaja jina akasema he, acha nichukue la mwanzo la mwisho mimi kwanza, au sio ustaz eh? Kwa hiyo jamani, elimu ya dini ni elimu muhimu sana, wala umuhimu wake Hata tukiuzungumza hapa, kama tayari tumekushaelewa na tumeshauelewa, na kama bado tutabaki hivyo hivyo, inhum illa kal an'ami bal hum adall. Annasu a'da'u ma jahilu, watu ni maadui wa kile wasichokijua. Kuna hiyo ya elimu ya dini ina faida gani, lakini pia kuna kwamba hawa mashekhe hawakusoma, hawa mashekhe hawa hawakusoma. Mashekhe hawakusoma nini? Na shekhe naye pia aweza sema kwamba yule mhadhiri pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, yule anayefundisha lugha ya Kiingereza hakusoma. Niseme hivyo nitakosea, Shabdala? Mimi nasema hivi, wale wahadhiri wa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam wanaofundisha sayansi ya tiba Muhimbili pale, wale wanaofundisha Kiingereza, wale maprofesa wa Kiswahili wale, wengi wao hawakusoma.
Yategemea wakusoma nini?
Umeona eh? Kwa hiyo tukubaliane hawakusoma, si ndio? Hapo na mimi nitakubali kwamba mashehe hawakusoma hapo eh? Tutakubaliana kwamba mashehe hawakusoma, lakini na mimi na shehe na nyanja zangu nayo huwezi kuingia. Na kama ambavyo nikimuhitaji daktari nenda namfuata akanitibie na fani yake aliyosoma, na yeye akinihitaji aja naye kama ana akili. Lakini kwa sababu kama na mimi kitendo cha kwenda kumtafuta daktari anitibie, maanake nina akili, najua maslahi yangu yako wapi. Lakini kuna mtu haendi kutafuta daktari, anaingia zake maporini, anachukua mitura, anachemsha, anakunywa. Huyo elimu yako itamsaidia nini wewe daktari? Haimsaidii kitu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa habari ya kuambiana umesoma ukusoma tuachaneni nayo. Wewe kama unajitambua utajua kwamba nilicho nacho mimi unakihitaji, utakuja nitakupa. Na mimi kama najitambua nitajua kwamba biashara yangu bila mahesabu TRA wataniumiza. Nitakuja kukutafuta accountant ambaye mwenyewe umefungua sehemu yako ya ushauri wa mahesabu, nitakuja uniwekee sawa hesabu zangu ndo nende nikatafute mambo ya kukadiriwa kodi. Au sivyo jamani? Si ndio hivyo eh? Ni pale nikiwa najijua kwamba hapa bwana, bila kumtafuta mhasibu hapa akaniwekea wazi hizi hesabu hizi, biashara nitaifunga. Sasa wewe kama hujijui, waona hunihitaji mimi, kufa kibudu uende zako motoni tu.